Kwa majina naitwa Denis Bwana Eliasaph, ni wakili. Denis Bwana ni kiongozi kwa muda mrefu sana kwenye historia yangu, kuanzia shule ya msingi, kaka mkuu, sekondari, katibu serikali ya wanafunzi, 5 na 6 academic prefect, chuo kikuu Mzumbe pale, seneta kitivo cha sheria kwa maana ya mwakilishi wa wanafunzi wote wa sheria kwenye senate ya chuo, lakini pia naibu waziri wa mikopo, lakini pia mjumbe wa tume ya uchaguzi ya chuo kikuu. Kwa hiyo na uzoefu huo, na baadaye law school nikawa president wa serikali ya wanafunzi pale law school, lakini baada ya hapo nikawa pia ni mwenyekiti wa kwanza wa Association of Young Lawyers kwa maana ya mawakili vijana wa Tanganyika Law Society, na kwa mantiki hiyo nikawa pia ni mjumbe wa baraza la uongozi TLS na vile vile mjumbe wa ExCom ya baraza la uongozi TLS kwa maana ya the Governing Council. Kwa wakati huo nilipopata hiyo nafasi, nilishiriki vyema kama mwenyekiti wa kwanza wa mawakili vijana, na association ndio ilikuwa mpya na ilikuwa ni association ambayo kimsingi ilikuwa ndo inaanza. Kwa hiyo mchakato wa kuifanya association isimame, haina bank account, haina chanzo chochote cha mapato, kilichokuwepo ni uongozi pekee wa Association of Young Lawyers. Lakini tulipambana na yapo mambo ambayo tuliweza kufanikiwa kuyapata katika mwaka mmoja pekee wa uongozi. Jambo la kwanza ilikuwa ni hiyo kufungua account kwa ajili ya Association of Young Lawyers ambao tulifungua CRDB. Lakini ukiachana na hilo, tuliweza kuanzisha exchange program kama tulivyoahidi, ili kuhakikisha kwamba mawakili vijana ambao ndo wamekuja kwenye practice ya sheria wanapata nafasi ya kubadilishana uzoefu, na tukafanikiwa vijana zaidi ya 20 wakasafiri kwenda Nairobi kwa ajili ya exchange program, na walinufaika sana kwenye program hiyo ambao naona imeendelea hata baada ya kuondoka kwenye uongozi. Wenzangu walioingia wameweza kuendeleza exchange program. Lakini vile vile nilijenga hoja kwenye Governing Council ya gharama za CLE. Wakati ule CLE ilipendekezwa kwamba iwe 60,000 kwa physical CLE meeting ambayo mtu ameattend na 40,000 kwa online. Lakini tukajiuliza kama mtu anatumia internet yake huko alipo, kwa nini 40,000? Na kwa kweli ilipitishwa resolution ya Governing Council, CLE ikarudi 40,000 kwa physical na 20,000 kwa online. Lakini baada ya kumaliza muda wangu wa mwaka mmoja, naona imerudi kule kule kwenye gharama za mwanzo, tofauti na tulivyokuwa tumeijengea hoja ili kuwazingatia pia mawakili vijana. Lakini lingine, tuliona Young Lawyers hawana chanzo reliable kwa ajili ya mapato ya kuweza kujiendesha. Young Lawyers wana statutory meetings wanazotakiwa kufanya kila robo ya mwaka, na hizi zinatakiwa zifanyike kuanzia kwenye chapter, kwenye zone na huku makao makuu ya Young Lawyers. Kwa mantiki hiyo, niliiomba Governing Council mambo mawili. Moja ni kwamba wakati wakili ana renew practicing certificate, basi 5% ya hela yake ya kurenew practicing certificate iende kwenye mfuko wa Association of Young Lawyers, na ipo kwenye resolutions za Governing Council. Ilikuwa na ubishani mkubwa sana, lakini tulifanikiwa, na wakati ule chapters ndipo ziliporuhusiwa pia kupokea mgao kutoka kwenye hela ya kurenew certificate. Kwa hiyo TLS HQ inachukua, chapters zinachukua, lakini Association of Young Lawyers ilikuwa haichukui. Na ukizingatia kwamba kwa sasa ukizungumzia active members wa society karibia 70%, karibia 70% ni mawakili vijana. Kwa hiyo Governing Council iliona umuhimu wa presentation yangu na nilipewa nafasi ya kupresent, wakabuy idea na tukapitisha resolution kwamba 5% itakwenda kwenye Association of Young Lawyers. Uongozi wangu ulikuwa ni mwaka mmoja. Kwa hiyo uongozi ulivyoisha, nikategemea mwaka unaofuata wakati tuna renew basi tangazo litaelekeza hivyo, lakini ilikuwa ni tofauti, na kwa sababu ni Governing Council nyingine iliingia, sijui walipitisha jambo gani, lakini hilo halikuweza kufanyika. Lakini jambo la pili nililoliomba Governing Council ni kuruhusu Association of Young Lawyers iweze kuandaa CLE seminar za kwao wenyewe, na mapato yote yatakayopatikana yaende moja kwa moja kwenye mfuko wa mawakili vijana. Hili nalo Governing Council ilikubali na tuliipitisha azimio na imekuwa ikifanyika.
Azimio hilo limesimama mpaka leo. Unaona mawakili vijana wanaandaa semina zao na wanakusanya fedha zao zinakwenda kwenye mfuko wa Young Lawyers kwa ajili ya matumizi ya kuendesha Association of Young Lawyers kwa faida ya mawakili vijana. Na sababu nyingine iliyofanya tuombe mawakili vijana turuhusiwe kuandaa CLE semina zetu ilikuwa ni kwa sababu tunazijua changamoto za mawakili vijana. Kwa hiyo hata selection of topics, ni jambo gani lipresentiwe, lazima liendane na matakwa na mahitaji ya mawakili vijana kwa wakati huo. Kwa hiyo hii ilivyokuwa granted na Governing Council, mawakili vijana wakawa na uwezo wa kuorganize CLE seminar, na kwa kweli wamegenerate income, wanayo hela, lakini lazima tu focus kwenye eneo la ni topic gani. Kulikuwa na topic zingine, kila tangazo la CLE likitoka utaliona ni bolts and nuts, bolts and nuts. Inaweza ikawa ni muhimu kwa mawakili vijana, lakini sio kwa kipaumbele. Kwa hiyo kwa kupewa fursa hii, mawakili vijana sasa wanao uwezo wa kujipangia wanataka topic gani, wanataka presenter gani na kwa wakati gani, na vile vile wakaweza kugenerate income. Lakini vile vile tulifanikiwa kuandaa kitu kinaitwa Young Lawyers Professional Summit. Ilikuwa ni ndoto yangu wakati naomba uongozi kwamba tuwe na Young Lawyers Professional Summit. Lengo lilikuwa ni nini? Lengo lilikuwa ni kukutanisha mawakili vijana hawa ambao ni wapya, bado hawajapata ofisi, hawana kazi rasmi za kufanya, ikizingatiwa na mazingira tulionao ya practice ya sheria kwa Tanzania, kuanza kunakuwa kugumu sana. Kwa hiyo kupitia Professional Summit tulikuwa tunaleta magwiji au masenior wabobezi kwenye maeneo mbalimbali za practice ya sheria kuja kukutana na mawakili vijana ili kutoa white, kwa sababu kuona dhana kwamba wengi wakishafanikiwa kwenye sheria wao wanaficha white. Kwa hiyo tulikuwa tunaandaa forum hii ili wakutane wazungumze, na mpango ulikuwa ni forum ianze kwenye level ya chapter, mawakili wa chapter husika wakutane, wajadili changamoto zao, wafanye michezo, wafanye matukio ya kiburudani na ya kijamii, watoe legal aid, na baada ya hapo iluke iende kwenye level ya zone ambao sasa ni chapter kadhaa zinakuja pamoja. Ingefacilitate mawakili kufahamiana, kushiriki shughuli za kijamii, kuchanganua na kuhighlight changamoto zao, na baada ya hapo tunakuja tunakutana kitaifa sasa, ndio inayotengeneza Association of Young Lawyers Professional Summit. Na kwa sababu ilikuwa ni mwaka wa kwanza wa uongozi, tulifanikiwa kuorganize very serious professional summit ambayo haijawahi kufanyika TLS, ukiachilia tu Association of Young Lawyers. Tuliifanya pale kwenye ukumbi wa Multipurpose Law School na tulileta kwa kweli wataalamu wa sheria mbalimbali. Alikuwepo Profesa Hosea akitoa mada, alikuwepo senior Sabrina kutoka Bowmans, tulimpa mada, alikuwepo senior Alex Mgongolwa, tulimpa mada hususan kwenye eneo la charging, ni jinsi gani mawakili vijana wanaweza wakapata modern skills za kucharge clients. Kutegemeana na scope ya kazi, kutegemeana na time utakaochukua, resources zinazohitajika and all that. Hizo skills zilikuwa presented. Lakini zaidi ya yote nilifanikiwa kumleta Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamis Juma kuja kuwa mgeni rasmi na mgeni wa heshima kwenye summit ya Young Lawyers, na alifika na aliwasilisha mada. Kimsingi alitoa wito pia kwamba ni jambo jema tumeanza na angependa kuona likiendelea kila mwaka. Lakini kama nilivyotangulia kusema, uongozi wangu ulikuwa ni wa mwaka mmoja, nimemaliza, na kwa bahati mbaya sana summit hiyo haijawahi kufanyika mpaka leo licha ya miaka miwili kupita. Najua uongozi uliopita uliipambania, lakini kwa changamoto walizokutana nazo zinawezekana za kimfumo au sababu zozote zile hawakuweza kulifanikisha kwa changamoto kadhaa walizokutana nazo wakati wa uongozi wao, japo ilikuwa ni dhamira njema kuendeleza hiyo. Kwa hiyo haya ni mambo mengi ambayo niliweza kuyafanikisha kwa mwaka mmoja, ambao kimsingi haikuwa rahisi sana, ikiwa ni pamoja na kumsapoti mwenzetu aliyepata ajali wakati anatoka kwenye shughuli zake. Alipata ajali na tulifanikiwa ndani ya muda mfupi sana tukaraise hela nyingi kwa ushirikiano na umoja tuliokuwa nao kama mawakili vijana, na tukamsaidia, na alikuwa kiongozi wetu wa Young Lawyers Northern Zone wa wakili Molel. Kimsingi tulishirikiana kama mawakili vijana. Kwa hiyo haya ni mambo mengi ambayo niliyafanikisha, lakini natambua bado kuna changamoto nyingi. Sasa kwa nini Denis nimerudi kugombea? Nimerudi kugombea kwa sababu kuna mission kadhaa ambazo tulizianzisha wakati ule Lakini kutokana na changamoto za hapa na pale hazikuweza kufanikiwa kama nilivyoeleza. 5% haiji kwenye mfuko wa Young Lawyers, Professional Summit haiendelei, na mambo kadha wa kadha. Sasa natarajia nikipata ridhaa yenu mawakili vijana mkinipigia kura, kwa sababu qualifications zote ninazo, nafikiri ndo mgombea pekee mwenye less than 5 years of practice. Zima la nidhamu ya mawakili vijana. Na kwa kweli watu wanazungumzia mawakili vijana hawana nidhamu. Twende mbali tuangalie kwa nini hawana nidhamu. Ni ngumu sana kuwa na ethics kwa wakili ambaye hana hela. Mtu anakuletea document anataka uattest kwa shilingi 5,000. Wewe una njaa, hujalipa kodi, unadaiwa, hujui una renew vipi practicing certificate. Lazima tuboreshe mazingira ya mawakili vijana, na tumejipanga sana kwa ajili ya hiyo. Na ndio maana nilikuwa nazungumzia hata CLE tunazoziorganize basi ziweze kuaddress changamoto za vijana kwenye kutengeneza pesa. Hakuna wakili tajiri mwenye hela nyingi anaweza akatest document kwa 5,000. Kwa hiyo hata tunapozungumzia swala la ethics tulitizame kwenye engo ya finances, uchumi wa kijana mmoja mmoja. Na hii inaanza na mtizamo wa vijana. Ni lazima tutoke kufocus kwenye shughuli tu za sheria kwa maana ya mahakamani pekee. Tufanye, lakini tufikirie beyond that. Namna gani tunaweza tuka act kwenye corporate world? Namna gani tunaweza tuka act kwenye dunia ambayo artificial intelligence imekuja kwa kasi sana, mabadiliko ya kiteknolojia. Namna gani tunajiwekeza huko kwenye private sector kule, kuna maeneo gani tunaweza tukayagrasp kama vijana? Kwa hiyo tayari tumefanya analysis ya kutosha na tunaamini inawezekana kubadilisha uchumi wa wakili mmoja mmoja kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye mwelekeo mzuri. Lakini lingine, hizi exchange programs bado hazijafanyika kwa mapana yake kama tulivyotarajia. Ni wakati sahihi wa kurudi na kuzishughulikia. Lakini ni muhimu tukajua tunamchagua mwenyekiti wa mawakili vijana ambaye pia ni mjumbe wa baraza la uongozi. Ni ukweli usiopingika kwamba society yetu kimsingi imepoteana. TLS inajitafuta. Kwenye huko kujitafuta inahitaji viongozi wenye upeo, viongozi wenye uwezo wa kusimama kwenye lile ambalo ni la haki, ili fedha nyingi ambazo zinachangwa na mawakili vijana na mawakili masinia kwa ujumla wetu yaweze kutumika kwa maslahi mapana ya society. Na lazima tuirudishe TLS iweze kujisimamia na kugain reputation yake kwenye community. Leo tunaona changamoto nyingi, issues za TLS ambazo tunapaswa kudeliberate kwa capacity ya members zinafikia mahakamani. Na zinafika mahakamani kwa sababu hatuko tayari tena kusimamia misingi ya kuanzishwa kwa chama chetu. Tumeona kwenye harakati za uchaguzi hapa mambo mengi ambayo ni kinyume na taratibu zetu hata za uchaguzi. Kwa hiyo kama society hatutaweza kujisimamia, ni ngumu kutoka nje na kuanza kuielekeza jamii, kushauri serikali, kushauri bunge, ni ngumu sana. Kwa hiyo tutapoteza, na tayari tumepoteza trust kwenye public, na hii ina implication kwenye practice. Leo hii tunavyozungumza, madalali wanatengeneza hela nyingi sana kuliko mawakili. Na wanatengeneza hela nyingi kwa sababu wameweza kujisimamia wenyewe. Sisi bado kuna watu wengi wamevamia shughuli za sheria na wanazifanya. Sasa TLS tunayoitaka ni TLS itakayoweza kusimama for members welfare, itakayoweza kustep forward ili shughuli zinazopaswa kufanywa na wakili zifanywe na wakili na si vinginevyo. Leo kwenye mchakato wa kuuza property, dalali anaweza akatengeneza milioni 200, wakili akatengeneza 200,000. It is very possible. Wakati madalali hawana sheria ya kuwa regulate in terms of charges, sisi mawakili tunayo. Sasa mawakili tunashindwaje kujisimamia, kusimamia maslahi yetu, tukazidiwa na madalali ambao kimsingi hawana maofisi, hawana address, hawana chochote kile. Lakini angalia progress walioimake. Society iko wapi? Leo miamala inafanyika, watu wanafanya transaction nyingi sana kupitia TRA. Kimsingi lazima TLS step forward, na tulianzisha hii movement. Tulikutana na commissioner wa TRA by then na alitoa maelekezo very positive. Kilichobaki ilikuwa ni TLS ku take action ili tuhakikishe kwamba kama transaction imefanyika milioni 500, kabla TRA hawajai clear ile, wajiridhishe kwamba kuna EFD ya wakili imewekwa pale, na kwenye EFD wakili amechaji kile kiasi ambacho anapaswa kuchaji kwa mujibu wa sheria. Mawakili watatengeneza hela kwa sababu kutakuwa hakuna shortcut ya kufanya transaction yoyote bila kumuhusisha wakili na bila wakili kuchaji appropriately. Tusiposimama kwa ajili ya mambo haya, hatuna justification ya kwa nini TLS iendelee kuwepo. Uwepo wa TLS unapaswa kujibu Changamoto za mawakili. Ikifeli kufanya hivyo inakosa uhalali. Leo TLS ina depend kwenye contribution za mawakili. Mimi nimebahatika kufanya kazi na taasisi mbalimbali private. Na ninakupa mfano mfupi sana. Kuna taasisi zingine zinafanya shughuli za kisheria na zina reputation kubwa na zinatengeneza hela nyingi sana kwa maana ya kumobilize resources zaidi ya TLS. Lakini ukiangalia kuanzia kwenye secretariat wana watu wachache kuliko TLS. Ukiangalia kwenye membership wana watu wachache kuliko TLS. Ukiangalia kwenye establishment hawana strength kama ilivyo TLS. Kwa mimi niseme tu wazi na bila uoga kwamba TLS imepoteana, inahitaji viongozi very bold, viongozi wenye focus, viongozi wenye uthubutu. Hatuhitaji viongozi ambao wanakuja TLS kwa sababu au maslahi binafsi na baada ya siku mbili tatu watajiuzulu. Tunahitaji viongozi strong ambao kwanza wameishi changamoto za mawakili na wanazielewa vyema na wanajua solution zake. Leo ukienda kwenye setup ya serikali yetu, namna gani TLS inachukuliwa? Tumeona mawakili wanawekwa ndani, huoni TLS ikicome out very strong. Mawakili wanafanyiwa vitendo ambavyo kimsingi havilindi utu na heshima ya wakili kwenye jamii, kwenye mikutano ya hadhara ya viongozi mbalimbali, huioni TLS ikicome strong. Mawakili wanavuliwa uongozi, huoni TLS ikicome out strong. Na hizi ndo changamoto zetu kama mawakili. Kwa hiyo ukiwa na society ambayo haiwezi ikajibu hizi changamoto, hiyo ni society iliyokufa. Leo chama cha walimu kinafuatiliwa, kina trend, kinashika attention ya public kuliko TLS, ambao tuna comment kwenye sheria za nchi, tuna comment kwenye utawala wa sheria. Nadhani kuna mahali tumejikwaa na tusikubali society ikapotea. Kwa mawakili tunapokwenda kwenye uchaguzi tarehe 31, kwenye nafasi ya mawakili vijana, piga kura kwa Denis Bwana awe mwenyekiti wa mawakili vijana, na hivyo niingie kwenye baraza la uongozi na nikasimamie haya nayo yaeleza. Hii ni focus yangu, niko determined kufanya kazi hii pamoja na wenzangu mtakao wachagua. Na kwa bahati mbaya sana, kabla hata ya uchaguzi tayari kuna watu wameshashinda uchaguzi. Tunao wajumbe wa zoni mbalimbali ambao wameshapita bila kupingwa. Sisi tumekuwa tukipiga kelele kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa kamati za uchaguzi za vyama vya siasa, tunasema wameshindwa kujisimamia. Leo TLS tuna watu wanapita bila kupingwa. Na sio kama hawakupingwa kwa maana hawakuwa challenge, kuna watu waligombea, lakini kwa sababu na za hapa na pale hawapo tena kwenye mchakato. Haya ni mambo ambayo lazima tuyazungumze. Niliwahi kusema ili tuweze kuishauri jamii, serikali, bunge na jamii kwa maana ya umma kwa ujumla wake, lazima sisi tuwe wasafi ndani, lazima tujisimamie. Kwa mimi natoa wito, tumeona changamoto tunazopitia, tunazo njia nyingi za kusahihisha ikiwemo movement zinazoendelea mahakamani. Lengo lake ni kuirudisha TLS kwenye njia yake. Lakini hata tutakapofika kwenye uchaguzi wowote ule, iwe ni lini, iwe ni wapi, tuchague viongozi wenye uwezo wa kuirejesha TLS kwenye uhalisia wake. TLS tulionayo sasa hivi sio TLS ambayo kila wakili anatamani kuiona. Natamani siku moja TLS waandae dokezo tu au a very small survey itumwe kwa members. Member express feelings zake against TLS. Na kwamba swali liulize, je, kama ungepewa nafasi kama wakili wa kuendelea kuwa member wa TLS na kujiondoa, ungechagua kufanya kipi? Ninao uhakika pasi na shaka zaidi ya 80% watakwambia sioni faida yake zaidi ya mimi kulipa fee zangu. Kwa hiyo gharama tunazolipa kama mawakili zitafsiriwe kwenye kujibu changamoto zetu kama mawakili. Kwa mawakili vijana tuko kwenye njia sahihi, tusiyumbishwe. Tuchague kiongozi aliyejipima akaona anatosha, tusiletewe kiongozi kwa ajili ya kuingia kwenye DC na kupiga rubber stamp mambo ambayo hayatusaidii sana kama mawakili vijana. Kwa hiyo tuwe makini na viongozi hawa wa kuletwa letwa, viongozi hawa ambao ni free pass. Tuchague watu kwa uwezo wao ili wakaisimamie society yetu kwa manufaa yetu sote. Asanteni sana, naomba sana kura zenu. Wakili Denis Bwana siku ya tarehe 31 kwenye mkutano mkuu wa mawakili vijana pale Dodoma. Asante sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.